بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة العاطرة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu waumini, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie maisha yetu sote hiyo tunaishi, tuishi hali ya kuwa ni wenye kumpokesha Allah tabaraka wa taala, na ajalie siku ya kifo chetu iwe yeye Allah yuradhi na sisi. Allahumma bil kitabi wa sunna wal imani al kamil tawaffana wa anta radu anna. Allahumma amin, amin, amin. Mlango tunaoendelea nao kitabu chetu Sharh Sunna, aliposema mwandishi wa'lamu anna awwal al-islam shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tambua ya kwamba anna awwal al-islami shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amesema shahadatu anna la, hiyo anna ni mukhaffafa min athaqil, iwe an. Kwa hiyo kitabu chako kiweke sawa, itamkwe an walaysa anna la. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kutulianza kufanua maana ya la ilaha illa Allah, na sasa tunaingia maana ya shahada Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ukurasa wetu ni ukurasa wa 216 kwa chapa ya kitabu nilichokuwa nacho, aliposema wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, na maana ya kushuhudia, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba anna Muhammadan rasulullah. Haya maneno yana maana gani? Yule Muislamu anayetamka maneno haya anakuwa anatamka kwa maana gani? Ma muqtadaha, maneno haya yana maana gani kwako? Vipi unatakiwa uwe baada ya maneno kuyatamka? Anasema antaatarifa, wewe Muislamu unayetamka maneno haya kwamba unakiri kwa moyo na ulimi wako unatamka ya kwamba Muhammadu Rasulullah. Ma maana antaatarifa? Ni kukiri, kukubali kwa dhati, dhahiran wa batina, dhahiri na batin. Akisema dhahiran, matendo yako Yanayoonekana kwa binadamu yawe yanakubaliana na kile ambacho tunakiamini. Batinan, kwenye moyo wako ukubali, isije kuwa na sifa ya unafiki. Unachokiamini sicho unachokisema, unachokisema sicho unachokiamini kwenye moyo wako. Viafikiane baina ya moyo na matendo yako, moyo na viungo vyako katika utekelezaji viafikiane. Ndio wanasema antatarifa, ni kukiri wewe kwa dhati kabisa, dhahiran wa batina, dhahiri yako na batini yako. Kwa maana nyingine, ukiwa peke yako na ukiwa mbele ya watu, au ndani ya moyo wako na katika utendaji wako wa kila siku, yote hayo ukiri ya kwamba bi annahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye Muhammad ni mjumbe wa Allah. Amma man yantiq bilisani, ama yule ambaye anayetamka kwa ulimi wake, wa huwa la ya'tarif fi batinihi birisalatihi, lakini yeye hakiri ndani yake, kwenye batini yake kwamba ujumbe wa Nabii Muhammad ni huu na nimeukubali kwenye moyo wangu. Hili yeye hakiri, ametamka kwa ulimi wake na watu wamesikia dhahiri kwamba ametamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lakini sasa ameishia kwenye ulimi, wa huwa la ya'tarifu, lakini yeye hakiri, hakubali kwa dhati, birisalatihi, ujumbe wake Nabii Muhammad sallama aliyekuja akamletea haukubali, bali ameutamka tu kwenye moyo wake, kwenye ulimi wake, lakini kwa dhati hajaukubali. Fahadha munafiqun, huyu moja kwa moja ni mnafiki. Qala taala, amesema Allah mtukufu, idha jaaka almunafiquna, watapokujia wanafiki, qalu, husema nashhadu, sisi tunakiri na kubaini kwa ulimi, innaka la rasulullahi, kwamba wewe ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wallahu ya'lamu, na Allah anajua, innaka la rasuluhu, kwamba wewe ni mjumbe wake. Wallahu yashhadu, Allah anashuhudia, innal munafiqina lakadhibuna, haki wanafiki ni waongo sana. Waislamu, lait tungeifahamu vyema aya hii kwa uhalisia wa mazingira ambayo walikuwa nayo hawa, ambayo imekuwa sababu ya aya hii kuteremka kwa ajili yao, na ndio wale ambao katika kipindi kigumu na kizito kabisa kwenye mapambano dhidi ya adui wa umma wa Kiislamu, vita vya Uhudi, makafiri wamekusanyana kitokea Maka na Vyamboni. Katika Maka hiyo wamekuja Madina kwa lengo la kutaka kuja kuuzima nuru ya Uislamu. Kaondoka kiumbe kule, Allah kampa idhini aondoke, lakini bado hawakuridhika, wamfuate tena na tena. Kwa hiyo wamekuja zao Madina kwa ajili ya mapambano. Hapo ndipo Mtume Muhammad sallama akaamrisha, baada ya kushauriana na maswahaba, jamani, hawa bwana wanakuja, tusubiri waingie katika mji wetu au tukutane huko huko. Aliyetoa rai kwamba tusubiri waingie mpaka kwetu sisi ndo huyu ambaye miongoni mwa watu ambao sababu ya hizi kuteremka akatoa rai kwamba hapana, tuache waingie huku, tusiwafuate huko. Raisul Munafiqin Abdullah ibn Sabai akatoa rai hiyo. Mkata shauri, mkata rai, baada ya kupata rai nyingine kwa watu wengine kwamba hapana, na hasa wale ambao wanajua vita, mapambano, Wakiwa wengine Salman al-Farsi, uzoefu, ukimsubiri adui aje kwako, ndani yako atakuharibia wewe na mazingira yako ya karibu. Kwa hivyo huyu afuate huko. Kwa hiyo tutoke. Yeye rai kwamba tuwabakie ndani, tutoke. Unafiki wake ukadhihirika. Walipotoka sasa wanakwenda, maadui ni 3,000. Waislamu idadi yao ilikuwa ni 1,000. Lakini huyu raisul munafiqin, wakati watu washaamua wanaelekea katika medani ya vita, katikati ya njia hawajafika sehemu husika, akashawishi kundi lililomkubali, wakachomoka robo zima ya wale katika wanakwenda kupambana 1,000, wakarudi zao. Tazama sasa, wakarudi zao. Na huyu ambaye anairudi na ndiye aliyetoa rai ya mwanzo kwamba watu waje Madina, yeye anarudi, na ndio huyu ambaye ameonekana kuwa kinara katika msikiti wa Madina akimsifu Mtume salama, akisema kwa ulimi na mapana makubwa sana. Kumbe maskini ya Mungu ametamka kwenye ulimi, moyoni mwongo mkubwa. Hivi ndivyo walivyo Mayahudi. Na sisi Waislamu leo tunaiga tabia za Mayahudi. Tunatamka Uislamu kwenye ulimi, matendo yetu tunaokataa kabisa Uislamu. Na pengine sisi tutakuwa ndio chambo cha maadui kuvamia Uislamu huu. Hasa huyu alikuwa anasema, hasa Allah anasema, idha jaaka almunafiquna, we Muhammad, wanapokujia wanafiki, qalu, husema nashhadu innaka la rasulullah, sisi tunashuhudia ya kwamba wewe ni mjumbe wa Allah. Nashhadu, tunashuhudia, tunakubali kabisa kwa dhati, innaka, lugha nzito sana hiyo, hakika wewe Muhammad. Taukidi ya pili nyingine, la rasulullah, lamu hiyo, lamu iliyoongezeka yenye kuonesha msisitizo, hakika wewe bila shaka yote ni mjumbe wa Allah. Anasema neno hayo, wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Huyo aseme kwenye ulimi wake, moyo wake wewe haukubali, lakini Allah anajua kwamba wewe hakika ni mjumbe wake, hakuna mwingine. Wallahu yashhadu, na Allah anashuhudia. Hajui maskini alifanya, lakini ukweli kwamba Allah anamfahamu vyema kwamba yeye ni muongo, yeye na wenzake wote ni waongo. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna, Allah anashuhudia kwamba haki wanafiki ni waongo. Mnaweza kuwa katika taasisi moja, kamati moja, katika kazi ya kuleta maendeleo ya Uislamu. Ukitaka kujua miongoni mwa alama za kwamba huyu jamaa huyu si mwenzetu, nakupa darasa leo muhimu sana hii. Hawa Allah anasema mtawajua, wala taarifanna fi lahnil qawli, mtawajua kwenye matamshi yao. Wewe mwenye moyo hujaja uingia, lakini matamshi yao kuna alama maalum utawajua hawa kwamba hawa sio. Ziko alama zimetaja mtu anasema ziko. Mara nyingi kile kitu ambacho kinaonekana kuwa kina maendeleo zaidi, yeye ndo mpingaji namba moja, tena shawishi kweli kweli, anakataa. Unadhani kama jamani muumini kweli kweli, kumbe lengo lake ni kuharibikiwa tu. Halafu mkiharibikiwa anakaa pembeni kana kwamba si ile rai hiyo. Huyo jamaa sio huyo, kachomeko huyo, hamjui nyie, mnaona mwenzenu, kumbe sie. Tunakwenda katika mazingira kama haya, unahisi ndiye, kumbe sie, mwenzetu kumbe sie, yeye yuko pale kuchafua tu. Kazi yao mtakwenda, mtakwenda, mtakwenda. Nyinyi mnaamini kwamba huyu mwenzetu, lakini mmefika pahala sasa nuru inaonekana ya mafanikio, utashangaa mnabiruka, mnarudi chini kabisa. Kumbe nyinyi hamjui ndani yenu mnakwenda kuna watu mnao, sio watu wa sasa wanasema kwenye msafara nini hakuna nini? Msafara nini? Wa mamba hakosi genge. Basi hayo Uislamu umesema fast, mapema kabisa. Kwa hivyo tuangalie sana Tunapewa maalumati elimu hii ili tuweze kufikia malengo yetu, tuangalie na mtu ajielewe kwamba mimi yeye siye, na mtu aina hii ana dhambi kubwa sana, kubwa kweli kweli. Yani ni bora yule aliyesema kafiri kuliko yule ambaye ameingia akasema Muislamu kumbe siye, ana lake. Huyu adhabu yake subhanallah, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Anaendelea kusema Allah katika sura Al-Munafiquna, yaquluna, wanasema biafwahihim, yalikuwa ndani ya kwenye midomo, kwa midomo yao, ma laysa fi qulubihim, yale ambayo kwenye nyoyo hayapo. Sasa anadhihirisha kwenye mdomo, lakini kwenye nyoyo hakuna. Yaquluna biafwahihim, wanasema kwa vinywa vyao tu, ma laysa fi qulubihim, kile ambacho hakimu kwenye nyoyo zao. Ali Imran aya nambari 167. Fayatakhallas maana shahada, na inafupizika maana ya shahada anna Muhammadan rasulullah fi ta'atihi fima amara, kumtii yeye katika yale ambayo ameamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kuyakubali pasina kuyapinga yale ambayo yeye ameyatolea taarifa. Fayatalakhasu maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, tuna summarize, tunafupisha maana ya shahada anna Muhammadan rasulullah katika maneno haya yafuatayo: fi ta'atihi fima amara wa tasdiqihi fima akhbara wa jitnabi ma naha anhu wa zajara wa an la yu'bada Allah illa bima shara, ni kumtii katika yale ambayo yeye ameamrisha, wa tasdiqihi, weke wa tasdiqi kwa sababu kuna fia iko nyuma, na kumkubali yeye fima akhbara, katika yale ambayo ametolea taarifa, wajitinabi ma naha anhu, na kujiepusha yale ambayo ameyakataza, wazajara, na akayakemea kwamba haya sio, wa an la yu'bada Allahu, na wala asiabudiwe Allah illa bima shar'a, isipokuwa kwa sheria aliyoiweka. Hatuwezi kuitabiki sheria ila lazima tumfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio aliyotuonyesha sheria inatekelezwa vipi, kila ibada iliyokuwepo inafanywa vipi, kwa sheria gani tumewekewa, lakini nani alitokea? Ni Mtume Muhammadin. Kwa hiyo maana kwa ufupi ya ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kwa ufupi kabisa, ta'atu fima amara, kumtii Mtume Muhammad sama katika yale ambayo ameamrisha, wa tasdiqi fima akhbara, na kuto kupingana kwa yale yote ambayo yeye ameyatolea taarifa, kuyakubali, kumkubali yeye Nabii Mtume salama fima akhbara, katika yale ambayo ametoa taarifa. Kuna mambo ameyazungumza, kasema kuna Masihi Dajjal, kasema kuna adhabu ndani ya kaburi, kasema kuna pepo, kuna moto, kuna kadha. Hayo yote basi watasdiki fima akhbara, kuyakubali yale ambayo yeye ameyatolea taarifa, ujitinabi manaha anhu wa zajara, na yale aliyokataza ni wewe kujiepusha na kuyakemea, wewe ujiepushe nayo kabisa. Wa an la yubada Allahu, na asiabudiwe Allah illa bima shar'a, illa kwa ile sheria ambayo Allah ameweka kupitia kwake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ufupi tunasema hivyo, ta'atu fima amara, kumtii katika yale ambayo yeye ameamrisha. Fa idha amara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bi amrin, iwapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataamrisha amri yoyote, fa innaka tamtathiluhu, basi wewe uitekeleze hiyo. Fa innaka tamtathiluhu, basi wewe uitekeleze. Undur, tamtathiluhu, imtithal. Akasema fa innaka taf'aluhu, imefahamika, ina wasiwasi, lakini fa innaka tamtathiluhu, kuifanya kama vile vile, mithlu, mfano, kigezo. Kwa hiyo tamtathiluhu, taf'al mithla ma fa'al, ufanye kama vile alivyokuelekeza yeye, ala kaifiyatihi, kwa ile kaifia yake ile ile, usigeuze kaifia ukafanya unavyoona wewe na unataka wewe. Utakuwa bado hujatekeleza inavyotakiwa katika ile ambalo ameniamrisha. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Ahzab, Wama kana limuminin wala mu'minatin, na haiwezekani, haiwi kwa Muislamu mwanamme wala kwa Muislamu mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pale ambapo Allah na mtume wake wanapoamua jambo lolote, an yakuna lahumul khiyaratu, iwe kwa wao Waislamu wao wana khiari, min amrim, katika amri yao hiyo, wao wana hiari tu kuifanya wanavyotaka wao, haiwezekani. Wama kana limuminin wala mu'minatin, haiwezekani kwa Muislamu mwanamume wala Muislamu mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu, wanapoamua mambo Allah na mtume wake, wa idha qada Allahu wa rasuluhu amran, wanapoamua jambo lolote Allah na mtume wake, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wao Waislamu wana khiari katika hayo mambo yao, wao wana khiari wafanye wanavyoona wao tu, hilo haliwezekani. Yani hii ni tabia muumini, haiwezekani kwa muumini. Ikiwezekana huyo amekosa nini? Sifa ya imani. Ikiwezekana tu kwamba mtu anaamua anavyotaka yeye, huyo amekosa sifa ya imani. Uislamu, afwan kidogo nitoe mfano kidogo katika haya ambayo tunayazungumza tuelewane. Utamkuta Muislamu mashallah anasali vizuri, khams salawati, haji, katika ibada ya hija, mashallah, lakini kuna vitu vidogo sana tunafeli Waislamu. Kuna kijana mmoja alituma watu wake waende kuposa pahala fulani. Ndoa za leo mara nyingi ukienda kwao yule binti watu washawasiliana, wameshakubaliana, nenda kwetu, kamuona, kaambia vipi, njoo nyumbani. Bwana akatuma watu wake wamekwenda nyumbani. Kwenda kule, kauli ambayo walioambiwa na kujibiwa juu ya kadhia ile, mtoto wetu bado hatuko tayari kumuozesha. Binti huyo tayari anasoma chuo kikuu, mwaka wa kwanza ameshauanza na semester ya kwanza akashamaliza na kwenda semester ya pili. Kisingizio kwamba bado anasoma mpaka amalize. Unajua watu wakiolewa katika hali kama hizi mara wasomi, hakuna sheria hiyo ndani ya hii kitwaguti, hakuna wala kwa Allah hakuna sheria hiyo. Yule binti akaja akamweleza mwenza, bwana wewe lilokuwepo bwana hasa hawakutaki, tatizo lako wewe na mimi ni tofauti. Huyo aliyekwenda kuposwa ana asili ya Kihindi, babake Muhindi, mamake si Muhindi, lakini ndo hapo kwa hapo, lakini babake Muhindi. Kwa hiyo wewe aliyekwenda kuposa ni Mswahili wa kawaida tu. Kwa hiyo akatoa taarifa hizo, yule bwana akakata tamaa, bwana katafuta kila njia aende, kwa sababu wamekubaliana na binti yuko tayari. Katika waliokuja kufuata kwa mara nyingine wasaidie kadhia hiyo. Tena kijana mashallah bwana, kama dini ipo mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, sitaki kumtaja jina tu. Dini ipo vizuri, anajitahidi mpaka kwenye mitandao anaonekana onekana wakati mwingine. Kwa hivyo tukashiriki kwenda kwenye kadhia hiyo. Kwenda kule, bahati nzuri mzazi hasa hakuwepo, pakawa pana wanawake ndio waliokuwepo pale. Tukasema sisi tumekuja kwa jambo moja muhimu sana, kwa hivyo tungepata wahusika wakubwa ingekuwa ni aula zaidi. Mama mzazi akanivuta pembeni na akanieleza ukweli, mimi niko tayari huyu mtoto aolewe, lakini mazingira yalikuwepo ni haya na haya na haya. Sasa kama kuna uwezekano tusaidiane, huyu bwana bibi aweze kuolewa, hata kama huyu hataki basi twende mahakamani, lakini bibi aolewe. Mama anataka, baba hataki. Mama akasema wazi wazi, kwa sababu wameachana, baina mke na mume wameachana. Kwa hiyo huyu baba mama anaishi na watoto, lakini baba ameshaachana, hataki. Kisa kikubwa anasema mwanangu sitaki aolewe na mtu aina hiyo, na wote Waislamu hao. Sasa hapa tutakuwa tumetekeleza ile agizo la Mtume salama au tuko nje ya agizo lake? Idha jaa man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, illa ikiwa hamkufuata hilo, yani mtu aliyekuja mmeridhia vyema dini yake plus tabia, halafu hamkufuata sheria hiyo mkampa, mkakataa kwa vigezo vingine, ndio anasema illa, ikiwa sivyo hivyo hamkufanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Kinachotokezea sasa katika ardhi tuliyokuwa nayo sasa, migogoro, fitna, mivutano na uharibifu uliokuwa mkubwa ndivyo vitakavyoshamiri katika maisha yenu. Waislamu yapo hayapo haya? Kinachotokezea sasa, wale wanaanza, kama hakuna imani ya hivyo, basi wanaanza kuwa na communication ya karibu. Nadhani huwezi kuzuia mawasiliano kwa sasa, kwamba msiwasiliane, umfungie ndani asitoke, na ndani ukimfungia simu simpe, na kompyuta simwekee ndani, akaigama yeye, lakini kinyume chake ngumu, atawasiliana tu wale. Sasa mwisho wa siku hawa wanakutana katika misingi isiyo ya sheria, wanafanya mambo ya ajabu, mtihani mkubwa sasa. Fitna ndio hiyo hapo hiyo. Unalazimika sasa kumwozesha mtu ukitaka usitake, kwa sababu ameshapewa ujauzito, wewe umeyatafuta hayo. Watu mpendana, umeridhika mazingira yao, lakini umekataa. Na kama wale watu waumini hawapo hivyo, chuki zinaenea. Mwanamke anaweza akaathirika, uharibifu katokezea. Mwanaume kisaikolojia akaathirika, hali ikaendelea kuwa si nzuri. Kwa hiyo chuki katika jamii ikawepo, hakuna ufanisi. Na sisi Waislamu tukiishi katika hali kama hiyo hatuwezi kwenda. Nimetoa mfano mmoja tu, lakini kwa mifano mingi ambayo sisi Waislamu leo tunasali, watu wa kibla, tuna mengi ya kheri tunayo, lakini vitu viduchu tunaviona, lakini ni vikubwa sana mbele ya Allah, kwa sababu unapokwenda kinyume na agizo la Mtume salama, amesema hivyo, ukaona sivyo kinyume chake, ukataka ufanye unavyotaka wewe, ile maana ya shahada hujaitimiza. Ina kasoro ya kusema ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Kwa hiyo hukufuata, hujaabudu Allah kwa sheria aliyoweka kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'atuhu fima amara, kumtii katika yale ambayo ameamrisha. Fa idha amara rasulu sallallahu alaihi wasallam bi amrin fa innaka tamtathilu, tekeleza. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha, na yote anayemwasi Allah wa rasulahu, na mtume wake, anayeasi amri na agizo la Allah, anayeasi agizo la Allah kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea upotovu ambao hautaki tochi. Kafundisha hivi katika jambo hili, fanya hivi, wewe ukafanya unavyoona wewe kwa misingi ambayo sio ile, faqad dhalla dhalalan mubina. Tekeleza kama vile ambavyo ameelekeza, kama ipo ifuate, usitengeneze yako katika eneo lile lile ukaifanya ukaacha lile ambalo Allah na mtume wake wameliweka ukalifanya lako wewe, kosa kubwa sana. Muislamu usiseme neno dogo hata siku moja, hapana, neno kubwa. Ikiwa mtume wetu Muhammad sallama amefundisha dua wakati wa kulala, sema hivi. Sahaba mmoja akaona, mimi mbona hapa kama nitakuwa na daraja yako mtume naishusha, kwa nini niseme hivyo? Akaona hata aweke daraja kubwa kuliko ile ambayo mtume kamwambia. Hadithi ya kwenda kulala, unapolala wewe kuna mafundisho maalum mtume katufundisha tuseme. Kwa hiyo imekwenda ile dua mwisho ikasema wa rasulika alladhi arsalta. Sasa mtume alisema wa nabiyika alladhi arsalta, yeye akasema wa nabika ni cheo kidogo, tuseme wa rasulika kwa sababu ndio daraja kubwa zaidi. Kwa hiyo akasema hapana ya Rasulullah, mimi nasema wa rasulika alladhi arsalta, si wa nabiyika. Mtume akasema hapana, sema wa nabiyika alladhi arsalta. Hivi ndivyo nilivyokufundisha mimi, hakuna njia nyingine. Kwa sababu kuna watu huwa wanahisi kwamba huo ni ucha Mungu, kila akibunibuni mambo wanahisi hapa ndio ucha Mungu. Hapana, kuna kupotea kwa ajili ya kutaka kutii na kuna kupotea kwa kufuata shahawa na matamanio ya nafsi yako. Yote haya ni matatizo. Maswahaba wa aina tatu walikwenda kwa Mtume Muhammadin Sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanauliza kuhusu ibada anazofanya Mtume salama, wakaelezwa vizuri. Akaambia ikiwa mtume wa Allah ambaye dhambi zake zilizopita na zijazo kashasamehewa anafanya mambo haya, basi mimi bwana kuanzia leo nafanya hivi, siachi. Mwingine akasema kuanzia leo naamka usiku sitolala. Mwingine akasema hapana, kuanzia leo mimi nafunga milele sitofungua. Mwingine kuanzia leo mimi sina haja ya mke tena, nilikuwa naacha, naishi bila mke, ibada kwenda mbele. Jamani, wana nia nzuri na nia mbaya hao? Wana nia nzuri hao, tena maswahaba nia nzuri. Sasa kuna mtu mwingine anasema wale nia yao nzuri. Shekhe, nia nzuri haiwezi kufanya mtu alipwe. Nia nzuri imekwenda sambamba na lile agizo. Wale bwana nia yao ni kumsifu Mtume salama, nia yao ni kadha kadha, sawa, wanaolofanya ni sahihi. Angalia hapa. Na ndio maana sehemu ambayo wanazuoni wamejengea hoja kwamba usifanye maskhara na uzushi katika dini, usifanye maskhara. Ikiwa hawa maswahaba wa Mtume salama karibu yake wapo, wamekuja na agizo hili, walipotaka kuondoka tu, Mtume salama alikuwa mbali kuliko, lakini anawasikia, akaja haraka kwa spidi sana, akawatokezea, akaambia subirini, antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio mmesema hivi na hivi. Sana naam, sisi. Mtume salama katika sehemu ambayo huwa yeye hana kawaida kujisifu, lakini sehemu hiyo alionyesha hilo kwa lengo la kufundisha waelewe ibada ni kitu gani. Akasema fa ama ana aqumu laila wa arqudu, usiku nasimama na nalala, asumu wa uftiru, nafunga na nafungua, wa atazilu nisa wa tazawaju nisa, na mimi pia nina wake. Sasa atakayekiuka mwenendo huu akasema mimi ili niabudu vema siowi, wako watu wamepewa jina la Yesulization. Yesulization wamepewa jina hilo kwa sababu ya uchamungu. Anasema haowi, uchamungu ni kwa Mungu, haowi huyo, ili niabudu kweli kweli, sitaki kero mimi, usiku nikae vyema, mchana wangu wote sitaki kero. Anajiita hivyo, kosa, uko nje ya nini? Itikadi. Kwa hiyo mimi nalala usiku na naamka kufanya ibada, asumu wa uftiru, na pia wazaji ni saa mimi naoa na wake. Faman raghiba an sunnati, yeyote atakayekwenda kinyume na huu mwendo wangu, falaisa minni. Jamani, lugha hiyo, falaisa minni, huyu si katika mimi. Wewe kama wewe si mfuasi wa Nabii Muhammad, utakuwa mfuasi wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo huyu alikupa amri ni nani? Shetani. Kwa hiyo Muislamu kuwa makini sana, fahamu maana ya agizo la ashhadu anna Muhammada Rasulullah lina maana gani uliotamka. Si maneno tu umeyasema sema tu basi, ya lazima yaakisi uhalisia, uende kwa muktadha, kwa vile ambavyo umeelekezwa. Tasdiqu fima akhbara, na kumkubalia yeye katika yale ambayo ameyaeleza. Akhbara sallallahu an ashyai min umuri alghaibi, ameeleza juu ya vitu ambavyo katika mambo ya ghaibu, almadhiya, yaliyopita, walmustaqbala, na mengine yatakuja baadaye ameyasema. Kwa hiyo wewe yote uyakubali. Fayusaddaqu fima akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, akubaliwe, aitikiwe katika yale yote ambayo ameyatolea taarifa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa la yantiqu anil hawa, na yeye mtume salama hatamki kwa matamanio, hasemi kwa utashi wa nafsi yake, la in huwa illa wahyu yuha, hayakuwa hayo anayezungumza isipokuwa ni wahi ambayo yeye kafunuliwa. In huwa, ingawa fi ikhtilafu, wanasema wengine huwa inarejea katika waqi hiyo Qur'an anayezungumza, lakini nasema hapana, haya maneno yake ambayo anayezungumza kama sheria ni wahi, kwa sababu tayari Allah amempa ilhamu hiyo kusema hayo, na hafanyi isipokuwa kwa sheria. Ama yale ambayo maswahaba walikuwa wanamuuliza, ya Rasulullah, hii alwahyu, huu ni wahi am ra'yuka, au ni rai yako tu? Akisema rai, basi na wanatoa rai yao. Akisema wahi, hakuna anayetoa rai, kwa sababu kwenye wahi huwezi kutoa rai. Hii agizo hili tukae hapa ni wahi au rai yako mwenyewe? Akasema hii ni rai yangu. Basi kama rai yako tusikae hapa, tukae pahala fulani. Akisema wahi tu, basi Lazima wahi utekelezwe na wala usiende kinyume na wahi huo. In huwa ila wahyi yuha. Wa huwa la yantiqu anil hawa, yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatamki kwa matamanio yake, bali anachokifanya ni wahi. Allah anasema in huwa ila wahyi yuha, hayakuwa hayo anayesema ila ni wahi ambao kafunuliwa yeye. An-Najmu aya nambari 4. Fa akhbaruhu sallallahu alayhi wasallam, kwa hiyo taarifa zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sidqun, ni ukweli mtupu, wa yaqinu, na ni yaqini, ni 100%. La yatatarraku ilaiha shak, wala isije ikachupia ikaingia kwenye maneno hayo shaka yeyote. Wala yatatarraku ilaiha shak, wala isiingie kwenye maneno hayo au taarifa zake hizo shaka. Idha sahhat anhu sallallahu alaihi wasallam, iwapo hayo ambayo yamezungumzwa yamesihi kwake Mtume Muhammadin, Muislamu singe shaka hata kidogo. Wajtinab manaha anhu wa zajara, na kujiepusha yale ambayo yeye ameyakataza na kuyakemea. Ijtinab manaha anhu rasul sallama wa zajara anhu, kujiepusha yale ambayo ameyakataza mjumbe wa Allah na kuyakemea. Dhalika liqaulihi ta'ala, wa dhalika liqaulihi ta'ala, na hiyo ni kwa tamko tukufu la Allah aliposema wama atakumur rasul fakhudhuhu, kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu amekupeni kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na alokatazeni acheni, komeni nalo msilifanye. Wattaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, kwa kuyafanya hayo itakuwa mmemtii Allah, kinyume chake Allah hamjamtii. Ta'atu rasuli ta'atullah, ta'atullah ya ta'atu rasul. Inna Allah shadidul iqabi, Allah ni mkali wa kuadhibu. Tukishindwa kutekeleza hayo tumemwasi Allah, kwa hiyo Allah ni mkali wa kuadhibu. Al-Hashr aya nambari 7. Wa an la yu'bada Allahu illa bima shara, na asiabudiwe Allah ila kwa vile ambavyo yeye ameweka sheria. Ma shara'ahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo mtume amewekea sheria, muballighan anillahi, yeye amefikisha kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, jalla waala, mtukufu aliyekuwa juu. Wa hadha yanfi albid'a, na hii ndio ambayo sasa inaweka mbali, inaweka kando bid'a. Ikiwa mtume ashaweka, usilete lako. Kwa hiyo hii inaweka mbali bid'a. Walmuhdathat, na yale yote ambayo inazuliwa. Walmuhdathati walkhurafati, mapya yote na anezo, yale mapya mapya yote katika dini na anayezuliwa katika dini yote, hii inaweka mbali. Hii taratibu ni kwamba asiabudiwe Allah ila bimashara, bimashara, yale yote ambayo mtume ameweka sheria anafikisha kwa niaba ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii kuamini hivi ni kwamba wewe sasa unaikataa bid'a, unakataa mambo yote mapya katika dini, unakataa uzushi yote katika dini, unakataa alati lam yamuru biha nabii sallam, ambayo mtume hakuamrisha uzushi huo, hakuamrisha bid'a hiyo, mambo mapya hajaamrisha, imekataa. Qala sallallahu alayhi wasallama, man amila amalan laysa alayhi amruna, man yeyote, man yeyote awaye. Maana kuna watu wanasema kafanya yule jambo sahihi hilo, awe na vyeo 200, awe na daraja zote unazojua wewe. Maana kuna watu wana vyeo, wamejiwekea vyeo maalum, kuna daraja hii, daraja hii, daraja hii, wanajulikana kwa vyeo vyao, kuna budal, kuna nani, mpaka huko juu wanakwenda. Sasa cheo chochote kile ambacho mtu anacho akifanya yeye hana cheo mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lazima amfuate Mtume. Man yeyote amila, atakayetekeleza au fanya amalan, ibada yoyote au amali yoyote, laisa alaihi amruna, hakuna kwenye ibada hiyo au amali hiyo agizo letu, hakuna agizo letu, hakuna maelekezo yetu, fahuwa raddu, ibada hiyo amali hiyo itarejeshwa, amali hiyo itarejeshwa, manake haitolipwa na Allah tabaraka wa taala, atamtafuta wa mtu wa kumlipa, Allah hawezi kumlipa. Waman ahdatha, sasa imekuja nyingine sasa, waman ahdatha, atakayezusha sasa, kule atakayetekeleza, huyu atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili ya dini, laisa minhu, laisa minhu, jambo hilo, ma laisa minhu, jambo hilo halimo katika dini hiyo, fa huwa raddu, pia jambo hilo yeye atarejeshwa nalo, atakayezusha na atakayetekeleza. Kuna watu wanaanzisha mambo sio sahihi, mwanzishaji na atakayetekeleza wote, ikiwa jambo hilo halipo, yule mwanzishaji hana kitu, ana thawabu, na atakayefanya pia ana thawabu.
Kwa sababu halina maelekezo kutoka Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume katika mwendelezo wa hadithi, wa iyyakum wa iyyakum, sikiza vizuri, wa iyyakum, na tahadharini sana, wa muhdathati al-umuri, na mambo mapya yanayozuliwa katika dini. Tahadharini sana na mambo mapya ambayo yanazuliwa katika dini hii. Alaikum bisunnati, ni wajibu wenu nyinyi waumini kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidina, na mwenendo wa makhalifa ar-rashidina waongofu, al-mahdiyina walioongolewa, waliopata daraja, walioongozwa, waongofu walioongozwa. Min baadi, baada yangu mimi. Tamassaku biha, shikamaneni. Tamassaku biha, shikamaneni na mwendo huo kweli kweli. Tamassaku ni shikamaneni vyema bia na mwenendo huo. Waaddu alaiha bin nawajidhi. Hadithi hizi jamani zinatisha. Mwenendo huo kinaya, uumeni, ungateni, bin nawajidhi, kwa meno ya magego. Jamani, tuna meno aina tatu. Kuna dhirs, kuna najidh, kuna nabu, kuna sinu. Meno ya huku kabisa huku ambayo mara nyingi tunatumia kusaga zaidi, haya ukaita dhirs. Haya katikati anayofuata baada ya dhirs, haya kabla ya meno ya kwenye kona inaitwa najidh, na haya kwenye kona inaitwa nabu, huku inaitwa sinu, ya mbele inaitwa sinun. Sasa jiulize sisi, mara nyingi kitu kitakamata mtu asikitoe kwa urahisi, kwa meno ya mbele au pembeni hapa. Meno gani ukiyakamata unajua hapa nimeshika hapa, si rahisi kutoa. Meno gani, ya mbele au ya huku? Katumia nawajidh, meno ya magego haya, baada ya dhurusi anayefuata kamata hapa, na sehemu ukikamata ukauma ni vigumu sana mtu kutoa hicho kitu. Lakini meno ya mbele si rahisi, unaweza kushika lakini bado madhubuti haupo, watatoa. Lakini kwa meno haya najidh, ndio anasema uma, mwenendo huo ukamate uume kwa magego hayo. Akarejea tena mtu anasema wa iyyakum wa muhdathati lumuri, tahadharini sana na mambo mapya yanayozuliwa katika dini hii. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila jambo jipya ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Sasa sherehe ya maneno yake anamalizia mwandishi wa kitabu, kullu ibadatin, kila ibada aina yote ile, lam yashra'aha ar-rasul sallama, hakuiwekea sheria ibada hiyo Mtume sallama, fahiya batila, ibada hiyo ni batil, haikubaliki. Wala thawaba fiha, wala haina malipo kwa Allah hiyo. Bal fiha al-ithmu, bal fiha al-ithmu, bali katika ibada hiyo kuna dhambi tu kwa mfanyaji wake. Li'annaha bid'atu, kwa sababu ni uzushi. Wal bid'atu, na uzushi, tubidu anillahi, unamfanya mtu awe mbali na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Wala tuqarribu ila Allah azza wa jalla, wala uzushi haumsogezi kwa karibu na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa mambo ambayo yanatunyima nguvu ya umma na tukaweza kudhuriwa na adui tukawa madhaifu tunaonewa, ni uzushi katika dini. Narejea tena, miongoni mwa mambo ambayo yanatunyima nguvu kwenye umma huu, yanampa nguvu adui, tunakuwa madhaifu, hatuna nguvu, ni uzushi katika dini, kwa sababu kila kwenye uzushi tubiduka anillah, unakuwa mbali na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Hawi karibu, unakuwa mbali na Allah. Kwa hiyo ukiwa mbali na Allah, maana yake umekosa nini? Msaada. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tupe taufiki kuijua haki na kuweza kuifuata. Kwanza kujua haki ni taufiki. Tumuombe Allah tupe taufiki kujua haki tuweze kuifuata, taufiki ya kujua batili na tuweze kufanya nini? Kuepuka nayo. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna tibaa, warzuqna tibaa, wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.